Mmezaliwa wangapi?
Familia kwenye tumbo la mama yangu tuko 8.
Ya mamako. 8. Wewe ukiwa ni wangapi?
Ndio. Watatu.
Watatu.
Ndio.
Kati ya wale 8 na ukiwa watatu, anaimba Jamila peke yake.
Ndio. Japo kuna wadogo zangu ambao nawaona wanaimba imba lakini
Wanaimba imba.
Ndio.
Okay, sawa. Wewe ulianzaje kuimba? Yaani unazikumbuka moment kwamba zikakufanya ukaingia kwenye muziki sasa ukaanza kuimba, ilikuwaje?
Kwanza mimi nilianza kuimba nikiwa mtoto mdogo bado, na nadhani nilizaliwa tu na kipaji kwa sababu kuimba mpaka uwe na kipaji.
Mamako ndo alikwambia hivyo?
Kwanza mpaka uwe na kipaji, alafu pia hapana, sio mama yangu.
Mamako ndo alikwambia? Alikwambia nani?
Mimi ilinifanya nigundue pia.
Sababu ulikuwa mdogo, ulijielewi. Yaani ulikuwaje?
Hapana, kwenye miaka 7, 8, 9 mpaka 10 nilikuwa najitambua.
Hapo unajitambua kabisa.
Naimba kwenye kwaya za watoto. Unajua sisi Wasabato huwa tuna wavumbuzi, watoto wa awali wanaitwa wavumbuzi.
We.
Kuna kwaya zao pia wanaimba watoto wadogo, lakini kuna kwaya zile PFC, yani vijana, kuna makundi makundi, yani unaanzia hatua ya awali kabisa, alafu utaendelea, utaenda PFC, utaenda vijana wakubwa pia, yani kila kikundi kina kwaya zao.
We. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo mimi kwenye hizo kwaya nilikuwa nikiimba mpaka kwaya za kanisa nilikuwa nikiimba nikiwa tu mtoto bado.
Ndio. Okay. Ukiwa mtoto ndio ulikuwa unaimba.
Ndio.
Ukaenda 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 mpaka sasa pale ambapo umeanza kuweka kazi zako kwenye digital platforms.
Ndio.
Mwaka gani rasmi Jamila alianza kuingia mitandaoni?
Mitandaoni kwa nyimbo zangu binafsi 2021.
2021.
Ndio.
Ilikuwa ni ndoto yako kuwa mwimbaji binafsi, manake wengi walikufahamu kupitia Zabron Singers.
Ndio, ilikuwa ni ndoto yangu sana.
Okay. Kwamba one day nitasimama kama Jamila.
Kabisa.
Wow, safi sana. Na kuna mwimbaji ulikuwa unamtazama, yaani wakati unakuwa kwa kiumbaji unamwangalia, unamcheki, huyu mtu nani hivi?
Rose.
Rose Muhando.
Ndio.
Ulikuwa na nini kinakuvutia na nini unapenda kwa Rose?
Ni mtu ambaye kwanza anapenda huduma yake. Alafu pia ni mtu ambaye nadhani hana moyo wa kukata tamaa. Unajua kwenye mambo ya uimbaji kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamkatisha mtu tamaa, lakini sioni hicho kitu kwake.
Aina ya uimbaji wa Rose Muhando na uimbaji wako ni vitu vili tofauti.
Tofauti, ndio, ni kweli.
Na watu wangetegemea mtu unayempenda ni yule ambaye anaimba zile njia unazopita wewe. Kwa nini umezipenda za Rose Muhando? Unaweza kuziimba zile njia zake?
Kwa sababu si ni injili anafanya, sisi wote tunafanya injili.
Wewe sawa, injili unaweza kupita zile njia zake pia.
Injili. Ndio, naweza nikapita.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea au kifundishwa.
Nikufundishwa tu.
Na una mpango kufanya naye collab?
Ndio.
Okay.
Okay, Jamila, na tuna mambo mengi ya kuzungumza. Kuna mtu sasa hivi anakusikiliza, mwingine anakutazama, anatamani kufahamu Jamila ni mtu aina gani nje ya huduma.
Nje ya huduma mimi ni mpole, sipendi. Mimi ni mtu ambaye napenda amani sana. Na ndio kitu kikubwa.
Kwenye kupenda kwako amani, kuna mtu ashawahi kukudharau kupitia kupenda kwako amani?
Sijajua alinidharau kwa sababu ya kutokupenda mimi amani, lakini mimi ni mtu ambaye nimewahi pia kudharauliwa. Japo sijui.
Ukajisikiaje binafsi?
Najisikia vibaya. Kiubinadamu lazima ujisikie vibaya, lakini kwa sababu hupendi vitu vingi, unaachilia tu, yani unaacha tu lile jambo lipite, unamchukulia kama alivyokuchukulia wewe, si amekudharau, basi unaachana na yeye kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaongezeka kwako au kinapungua kwako.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naachilia tu.
Sisi ni waandishi wa habari na mitaani tunasikia mambo mengi sana. Kwa hiyo tukikutana na mtu lazima tulifikishe lile jambo. Watu wanasema kwa Jamila Dotto alikuwa Muislamu, yani upande wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye vikundi alivyokuwa anapita kuanzia 2020 hapo ukabadili dini mpaka sasa hivi. Je, ni kweli kuhusiana na hayo matetesi kwa ujumla?
Sio kweli. Sio kweli. Mimi nimezaliwa kwenye Usabato, nimekuwa kwenye Usabato, sijawahi kukanyaga kwenye dini ya Kiislamu hata siku moja.
Hata siku moja.
Sijawahi.
Kwa hiyo wanaropoka.
Aha, kwa
Sijui kama ni kuropoka, sijui.
Wanasema sema. Hatari watu.
watu bwana,
Ndio.
Wanadamu wabaya.
unajua.
Lakini binadamu lazima tu wazungumze. Unajua kila mtu anakuwaga na mawazo yake tofauti.
Ni kweli.
Okay. Uoga unashaurigi watu hivi na hivi. Maana kwa muonekano wako mtu akikuwa sana Jamila Dotto, muonekano wake tu ni muonekano wa watu, anaushauri watu. Na ushauri wake unakuwa muonekano, kuna watu wa mionekano
Mama ushauri.
Labda kwa muonekano.
yao tu.
Okay.
Mionekano tu.
Kuna watu ambao nimewahi kuwashauri lakini sio sana.
Okay.
Oh.
Kwa sababu mimi pia kuna vitu pia najifunza kwa watu, kuna ushauri pia nachukua kwa
Okay.